Tunaye Chari, tunaye Charles, hamtamweza. Tunaye Charles, Charles, tunaye Charles, hamtamweza. Hey. Watu wangu, msione kama mimi ni mwenda wazimu. Msione kama mimi ni mwenda wazimu. Goodnews from Officer Charles. Hey. Watu wangu, kabla sijaendelea hii video, ningependa kama unaniangalia, weka like hii video, alafu usiguse, tuende na wewe mpaka mwisho ili uweze kunielewa ni kwa nini ninasema we have goodnews from Officer Charles. Hey, unajua msichukulie kwanza, wacha kwanza niseme hili, manake najua hapa kuna watu wengine wanaweza nitusi, kuna watu wengine wanaweza nirusha mawe, kuna watu wengine wanaweza sema Amanya, labda umegusishwa ile 200, ni kama umegusishwa kidogo. Lakini hapana, tulia niweze kukuambia. Sometimes mimi huwa nawaambia mambo yanapotokea lazima tuangalie jambo kwa umakini, tujiulize ni kwa nini jambo hili limefanyika and how hili jambo linaweza lika affect maisha yetu, either positively or negatively. That is it, my friends. Mimi nimejaribu kuangalia Officer Charles vizuri, na ukumbuke kwa mara ya kwanza nilipoona zile message kutoka kwa Senior Dave zikisomwa, eti Officer Charles can betray Senior Dave, nilikuwa mstari wa mbele kusema no, haiwezekani, there is no way Officer Charles anaweza akabetray Senior Dave. Mimi niliwaambia hivyo, but as time goes by, nikakuja kuangalia mpaka nikasema Officer Charles amekuwa mnyama kiasi hiki. Na haya niliona mpaka nikasema huyu sio yule Officer Charles ambaye nilikuwa namjua. Nikaona Officer Charles amebadilika, amekuwa mnyama mkubwa. But my people, sometimes watu wa media, chochote kinapofanyika wako hapo kugather evidence, either good or bad. So we have no hatuna makosa pa kusema Officer Charles amekuwa changili, hatuna makosa. Si hata nyinyi mliona akiwa changili. Nani hakuona Officer Charles akiwa changili? Mpaka amepiga simu, amejiunga na makunzi officially and live on camera. But my people, out of all this chaos up and down, there is goodnews that I have from Officer Charles. That is why nakuambia, yani I'm trying to lay a foundation of my news. Kwa sababu najua nikikuja tu hivi na niseme that news pa right on camera, watu wengine watanitusi, watu wengine watasema sisi tuna unsubscribe, watu wengine watasema sijui nini, kwa sababu ya ile chuki ambayo sasa tumeijenga, na sisi ndio tulikuwa wa kwanza kuweka hayo mawe na mchanga kujenga towards Officer Charles. But wacha niwaibie siri, Officer Charles si mwenda wazimu. Officer Charles achaamua kumbetray Senior Dave. True. Officer Charles is in a mission. Mtaona Officer Charles akikuja na babake Senior Dave, Officer Charles akikuja na Baba Kavwe na watu wengine from the forest ambako ameenda kujifanya ni kuwa amejiunga na magaidi, but yeye kwa akili zake anajua he is in a mission. My dear people, sitaki kuongea sana, manake chorea wanaweza wakanisikia wakaenda ku hijack hayo yenye nataka kukuambia. Yes, my good people, katika hili mpaka tuelewane vizuri, lazima tuelewane vizuri barabara.
Manake mimi mara ya kwanza nilikuwa mgumu sana wa kuamini kama Officer Charles anaweza akafanya haya yote ambayo anafanya. Yes, manake the way Officer Charles alikuwa anafanya mambo, the way Officer Charles alikuwa anasaidia Senior Dave, I was not even understanding how Officer Charles atageuka hawe mnyama kiasi hiki. I failed to understand, totally failed to understand. But this is now the time that I've came to realize that Officer Charles is in a mission. Kaki wale wenye mnataka kunipiga mawe, tuende pole pole. Wale wenye mnapiga Officer Charles mawe, tuende taratibu. Tuende pole pole. By the way, don't judge a book by its cover. Manake Officer Charles angekuwa kweli angekuja exactly aseme yeye sasa anaenda in a mission ya kutafuta akina babake Senior Dave, ya kutafuta babake Kafue, na mission ya kumwangamiza Chorea. I'm telling you, mambo yangekuwa yanatani upside downwards, kila kitu kingegeuka juu chini. But now ile mbinu ambayo ameitumia to, mimi naamini Chorea anisikii, asija akasikia mpaka nikawa nimemuuza Officer Charles. I'm telling you people, Officer Charles ametumia hekima na akili yenye ako nayo yote, ameileta akaimwaga into this mission. Anaenda mbele, ni kama that is why aliamua kufanya yale mambo yote to Senior Dave live on camera, while knowing that huwa macriminals wanafuatilia vipindi vya Senior Dave, wanafuatilia kila video inapotokea, wao pia wanajiona wakifanya uhuni wao na wamewekwa kwa news, wanaonekana. So katika ile hali ya kuonekana, Officer Charles akawa amepima akajua, hapa kama ni hivi lazima nimtreat Senior Dave vibaya, ili wote magunzi wakiona wajue mimi nimeachana na Senior Dave. Wakisajua nimeachana na Senior Dave, ninaenda piu msitu, ninajiunga na wao, ninajua siri yao, ninatishia Senior Dave ile ya kufa kabisa. Ninawaambia tunaenda kurevenge kwa Senior Dave. Mtaona akiwa amewapepa wote kutoka kwa msitu, na awapeleke mpaka chemba pa, na watu watatandikwa, na kuambia watu watatandikwa. Hii mdomo yangu isije ikaongea mingi, lakini mimi huwa mahuni siwaangaliangi channel yangu. Chorea ndiye alikuwa anaangalia, but nilimblock, hawezi kunifikia sasa. My people, tusirushe mawe sana, turushe tu kidogo, lakini tujue Officer Charles is in a mission. And this is good news to all of us. That is why mimi ninawaambia tuko na Officer Charles. We have Officer Charles ambaye hakuna mtu atafanya mission kama ya Officer Charles, my dear friends. Hakuna. Na hii ni mbinu. Senior Dave anaenda kubeba ushindi. Anaenda hapa sasa mahali naelekea. Hey, my friends, I'm happy. Yani I'm walking tall. I'm walking tall. I'm happy kwa sababu ya kile ambacho nimekiona, kile ambacho nimekisikia. Hey, my dear people, ni umbea wa maana, ni umbea ambao uko na fruits ndani yake. So my dear people, kile nataka kuambia, I'm trying to lay a foundation ya ile ujumbe ambayo niko nayo kutoka kwa Officer Charles. And I'm telling you people, tuwe wapole kwanza, tuwe wapole kwanza. Ujumbe wenyewe sitauweka hapa, ujumbe wenyewe nauweka kwa next video. Sasa hivi I was trying to tell you people nothing is wrong. Hakuna kitu ambacho kimeharibika, hakuna kitu kimeharibika. Hata mimi nilikuwa nimeangalia, yani I was mad on Officer Charles. Yani nilikuwa mad mpaka nikasema Officer Charles nikupate na kukura na hii meno yangu, ama nachukua kisu na kukata na malizana na wewe kabisa.
But kwa sababu ya zile hasira zangu, kula kuongea kwangu kwingi, kujaribu kupiga simu, I came to realize I'm disturbing somebody who is in a very useful mission. Mpaka nikakaa hivi nikajionea huruma. Nikakaa hivi nikaangalia nikasema, oi, Mungu nisamee kwa yale ambayo nimesema vibaya kwenda kwa Officer Charles. Mungu nisamee. My dear people, we need to stay hapo, tutulie, turushe tu mawe. Hiyo video ya Senior Dave ikitokea, Officer Charles akijiunga na makaidi, rusha mawe, rusha tusi, lakini utulize tu, si kufanya vibaya ndugu zangu. Fanya tu, lakini tutulize tu, tupime hewa. Manake Officer Charles ameenda kucalculate the moves ya magoons, because this was the only way ambayo imebaki ili tuweze kumwangamiza Bravo. So tukirudi nyuma ya curtain, usipraise Officer Charles kwa channel ya Senior Dave kule, rusha mawe, manake kule magoons wanajua na wanaangalia hiyo channel. Sasa ukifika hapo, rusha jiwe, sema Officer Charles ni mbaya, ili waamini kile ambacho kinaendelea. Lakini ukikuja hapa kwa Manya Media, maana magoons hawatuangalii hapa, tunaweza tukasema hey, tunaye Charles, hey, tunaye Charles, hamtamweza. Tunaimba tu pole pole, tunarusha mawe kule, tunaimba tukijua something good is coming. Na by the way, huo ujumbe ambao nimeupata ninauleta katika video nyingine. Hii nimetengeneza kwanza ku create the carpet, kuangalia how is the reaction. But that is how it is, my friends. Msinirushe mawe, msijali nimetoa ujumbe wapi, lakini tulia. Haya ndiyo yenye tutaona hivi hivi. Karibuni tuwe pamoja ndugu zangu, subscribe kwa Manya Media, tusonge mbele. Na Mungu anawapenda by the way. Mungu anapenda Senior Dave. That is why each and every day analeta akili mpya ya kuweza kusaidia ili magoons waishe wote. Nitakuletea huo ujumbe. Nimeweka hii kwanza niangalie wale wenye watanitusi kama nimesema vibaya Officer Charles ni mzuri. Tuende pole pole. You will realize and you will know what I'm talking about. Tukutane kwa hiyo next video.